Hapo sogea mbele. Hii gari kweli ni nzima? Ingia basi kwenye gari twende. Chukua kakirikuka kwa zima. Da. Nifuata ile gari yao kule gereji, akamwambia ile gari ilishatengenezwa ikaenda kwao. Akaazima hii hapa. Mlango jinsi ya kufungua semezoa marenji, nini VX, Benz, Mercedes, nini vitu vya ukweli. Vitu vya kugusa tu alafu kila kitu kinakuwa kiko sawa. Sasa hii hapa. Dada anasema alishaitumiaga kabla, alishapandaga akavuta loko. Ana mawazo, ndio maana kuambia kwamba hivi kumdate au kumtoa mwanamke out. Naona sio kazi ndogo. Niulize mimi mkali wao, mtaalamu wa DJM, au sio? Nikiwa na bibie Mama Ana.
要麻烦你帮。
Aya, ya, ya. Ni kwere. Kwanza siku hiyo inakuwa ni siku ya gharama. Ukifanya mistake sana inakuwa ni siku ya kugombana.
跟浩贤像情侣般一起散步在校园，
Anaendelea kutongozana.
我的爱情世界封顶了。
Na wakwambia ile jamaa nafikiria tu domo lake lina ujauzito ndani kwa ndani. Unaona? Amemeza makokoto anashindwa mwambie bwana. Aisha kuwa mwangalifu we. Mimi siwezi ogelea. Janja yake hiyo. Mtu amekaa kule mamtoni huyu. Hawa huku nao wanatoka out kama kawaida. Si mchezo. Unaona?
样，感觉很不错吧？
以前我爸开运菜的车载我南北比赛的时候，也是这种感觉，风吹得好舒服哦。
Vile vile babake alivyokuwa akiendesha gari kwenye competition. Yaani upepo ulikuwaga ndio huu. Basi nashukuru sana kwa kukubali. Akaambia basi vizuri, nakaribishwa. Hii ni second hand car.
这真的是约会吗？
Yaani
什么？
这真的是你人生中第一次。
hii gari imechoka second hand. Hii ndio mara yako ya kwanza kutoka out na dem kumpromise mwanamke mtoke out, ndio mara yako ya kwanza. Pale tu ambapo hunijibu inamaanisha kwamba jibu lako ni ndio. Nani? Nani amekuambia? Binti si alishauliza kwamba ujamaa alikuwa anaga dem, ndio mara yake ya kwanza anapomfukuzia ubinti.
这种笑
Hajawahi kufanyaga mambo kama hata siku moja.
话，你这丑。
Akaambia angalia na yale masoksi yako ya vidole. Masoksi ya vidole vitano. Fahamu zile soksi za vidole hasa huko kwa bibie Shasha.
又来又来，莎莎公主又来，
Ah, Princess Shasha.
说些什么呀？还满天下。
Kama utaongea vizuri, anasema kwa bahati nzuri Elite Union kile kikosi chao cha masharo pale shuleni wanaye maspai wazuri. Sasa wamegundua kwamba huyu jamaa ametoka out na bibie.
刘兵会
Lakini Shasha anasema kuanzia leo sitaki kuona kitu chochote kinachomhusu President
听到得
Mulubi pamoja na huyu binti. Ikarushwa simu huko itupwe. Dada akaidaka alafu akasema hivi, aisee, nimeidaka vizuri kweli kweli.
够接上，这
Princess Shasha, siku zote unarusha vitu upande mmoja tu.
没这么好运。
Wakati mwingine itakuwa sio bahati yako. Kumbuka, toka nje. Anawapelekesha yote kwa sababu ya mapenzi, kapora mapenzi yake. Haya, na huyu Lucina ikarudi kwenye game. Anasema hii sijui ni mankiwa,
不敢太用力啊。
hana uelewa jinsi ya kuitumia vizuri. Unaona? Walifika sehemu hii. Hawa watu wawili ambao wanapendana kweli kweli.
你带我来这边，
Anauliza, kwa nini umenileta sehemu hii?
这是藏有我们光宇三公子重大秘密的地方。
光于三公子，
Hapa ndo kuna siri ya 3 strike ya Guayu mahali ilikokuwepo. Binti akamwambia hiyo siri ya Guayu ya kutokea huko kwao iko wapi?
等我一下，
Akaambia subiri. Unaona? Basi jamaa anatafuta tafuta huko, sijui ni siri gani. Binti yako kwake macho. Jamaa kainuainua majabali nini? Anatafuta sehemu hiyo, sijui kwamba kuna kitu gani. Mimi nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani kiko hapo kabisa. Unaona? Tafuta kweli kweli. Akutana kidude fulani. Umeona? Kafungua ise. Kinaye alama tatu za nembo za mapenzi.
哇，好好，
Nini? Mbona inafurahisha sana.
我们三个高中时立下的约定。
约定。
B C Nam.
浩南，看不懂你在玩什么把戏了。
Waliwekeana ahadi hapa
什么把戏？这是我们三个人的爱情公约。
kwamba haya mapenzi ya watu watatu wako hapa
还好今天没有外人在，要不然这误会会很大。
walishapanga mambo yao muda mrefu. Unataka kuelezea kuhusu hii? B, C na N ndio wakaifunga siku hiyo karatasi hivyo, ilikuwa imechorwa
这个呢是时空胶囊，我们马上就要进入大学了嘛，到时候呢肯定会有很多的女生抵挡不了我们的诱惑，朝我们前仆后继的扑过来。
pale mademu atakapowafuata wao. Basi yule atakayekuwa ni wa kwanza kumpata msichana mzuri basi amlete hapa.
快就会找到各自的女朋友啊。一边是友情，一边是爱情，
Ni mapenzi, urafiki mmoja, sawa.
自己很为难的。
你会为难吗？
Kwa hiyo ni ahadi uliokuwa umeiweka tangu wakati ule, tena vizuri kabisa, si mchezo.
就，所以我选择，
Ndio maana akamleta binti hapo, unaona eh?
重点是我们三个人的友谊啊，很可能因为一个女人受到前所未有的挑战。所以呢，等到大家找到自己真心喜欢的那个女生啊，第一次约会一定要带她来这里，然后告诉她，我们三公子的友谊长存是不会被一个女人所破坏的。
还不赖，只不过这张公
Anasema sio mbaya,
哎呀，拜托，这不是重点，重点是你们到底要不要立约？
ni kuweka ahadi tu.
阿斌，你呢？
Bin na we
太蠢了，
akaambia ni upumbavu, mimi sijiungi na hii mambo kabisa.
你不参加是怕最后一个带女朋友过来吧？
Au jiungi na hii mambo kwa sababu wewe utakuwa ndio wa mwisho kumleta demu wako hapa nini, alafu utakuta hii ngoma hamna.
这谁没有一堆礼物啊？但那些人是 true love 吗？你要记住，都可以带到这里来的，一定是
Mapenzi yako ukweli yako wapi kama sio msichana atakayekuja hapa ambaye unaimpenda?
辈子的那个人 才可以带他。
Na ukija hapa naye ndiye utakayekuwa naye milele, wala sio kuja kubadilisha.
当然了，
Kitakachowatenganisha ni kifo. Haya mambo ndio binti anaelezwa jinsi mambo yalivyokuwa, siri ya wao watatu, sawa.
是有点怕，因为是 true love 嘛。
Anasema kwa hiyo kwa maana hiyo ukija na mpenzi wako hapa itakuwa ndio mapenzi ya ukweli kabisa.
女生觉得 我这样，
Akamwambia ndio, haya ndio haswa atakayokuwa ni mapenzi ya kweli.
女朋友过来了吗？
Hilo anatakiwa kulifahamu tena vizuri kabisa, wala sio vinginevyo. Basi wakawa wamekula kiapo. Sasa utashangaa leo amekuwa ni wa kwanza kuja sehemu hii, hasa kwamba mapenzi yake ya ukweli. Binti anasema utakuwa ni utoto.
好了没有
Sasa sio ukweli, si umeshanionyesha?
啦？
Wala ichekeshagi hata, sio hata jambo la ajabu sana.
所以我可以写上去了吗？
Sasa unatakiwa uandike kama jinsi walivyokubaliana na watu wao wale jamaa zake wawili. Nini akamwambia jina lako?
我
跟你开玩笑的啦，
Basi nilikuwa nakutania.
一点不好笑。
Wala hata akamwona binti anafikiria hata kuandika hataki.
小西，
Anaambia ka Soksi. Unaweza kumuita Soksi. Soksi.
我想
Mimi nafikiri kwamba wakati huo mwanaume anasogea karibu.
他该不会是想
Huyu anakuja kufanyaje tena hapa?
我们该走，
Mimi nafikiri kwamba tuondoke. Ni mambo kuondoka tu hapa.
该走了，去哪？
Sasa tuondoke twende wapi?
去一个应该我以后都不会再去的地方。
Twende sehemu ambako
嗯，
anaambia kwamba waende sehemu ambako yeye hatokaa aende tena. Yaani hatokaa aende tena. Kwa hiyo ndio maana yake. Si ndio wanamrudisha nyumbani kwamba yeye hatokaa aende wapi? Ambaye binti andike jina sio afanyeje, akarudisha rudisha makitu yake hapo. Inamaanisha mpango wake haujafanikiwa. Binti alikuwa anatakiwa andike jina lake. Ina maana bado binti yuko njia panda.
上厕好了，我想上厕所。
Anasema kwanza anataka kwenda bafuni.
小心点。
Bafuni wapi? Anataka sijui aende akaoge, sio akafanyaje, mimi sijui. Basi baadaye wakafika zake hapa.
这是哪？
Huku ni wapi?
哎，
We Mulubi, wewe unafanya nini? Hey, Mulubi akawa mpanda zake juu akamwambia njoo.
Akaona jamaa nipeleka wapi, asije kwenda kunibaka. Kaambia mimi siwezi kupanda kwa huku. Wewe tena. Hako kakaruka chibwi. Kajanja janja kweli. Penda mapozi yake. Kusonsi. Si mchezo. Penda pozi za udem mbaya. Kipesi kipesi kajanja hapo kaa vibaya unapigwa ngumi za meno mbaya.
里啊？
Sasa si uniambie kwa mbona uniambie kwamba huku ni wapi?
公子一起念小学，从现在开始，欢迎光临我的过去。
Sasa hapa ni sehemu yao maalum ya jamaa zao wote watatu, na yote iko kwenye ahadi. Kwa hebu tuanze kutalii kwanza. Leta mkono wako. Twende. Alimzungusha sehemu tofauti tofauti bibie. Hivi ndivyo jinsi mapenzi yanavyotakiwa. Yaani kumfanya mpenzi wako kuwa karibu na wewe, akuzoee, asikuogope, akuweke moyoni. Mambo ni mazuri kwelikweli. Kila kitu hapa kimekaa kiko sawa. Lakini je, binti anakubali au bado yuko njia panda? Kwa sababu binti bado mimi simuelewi. Unaona tena kabisa simuelewi, hutaka uamini. Walifika sehemu tayari kabisa kwa ajili ya kupumzika kidogo. Hakuna shaka.
怎么了吗？
Nini?
这里藏了很多回忆，
Hapa kuna kumbukumbu nyingi sana hapa.
是我的秘密基地。
Anasema ni siri yangu. Sawa.
这里吗？
Hapa jamaa anafahamu siri mingi sana, hutaka uamini.
我小学4年级的时候，
Akiwa na grade 4 grade mamangu alikufa. Yaani kama miaka 4 yani manake.
丧礼结束后，
Yaani wakati mazishi yamekwisha,
就一个人躲在这里，我躲了3天3夜，
alijificha hapa kitu kama siku 3 bila kula chakula, bila hata maji. Alimwahidi mama kwamba hatolia. Siku 3 bila kula, bila kunywa maji.
不能哭。
Atavumilia, hatolia.
3天后，
Baada ya siku 3 wakanipata mimi hapa.
从那天起
Watu walikuwa wakipita sehemu hiyo hapo.
的时候就会来到这个角落，
Watoto walifikiri kwamba kwanza walipata huzuni sana.
到现在也是一样。
Hiyo tu basi. Ndio maana hata leo amekuja hapa. Tangu mamake alipokuwa amekufa, alikaa hapa bila kula kitu kama siku 3 bila hata maji. Mpaka watu walikuwa wanapita hapo walipokuwa wamemkuta mzee. Hapo sehemu alipokuwa amekaa. Mpaka siku ya leo akawa amekuja hapo mtaalamu. Yaani ili kumfanya ubinti kumvuta, jamaa anaongezea masuala yake ya mama yake.
命中最灰暗的角落了。
Hii sehemu inaonyesha ni sehemu ya amani sana. Binti anajisemea, akaona ubibi mzaa mama huyu. Naona ananichanganyia story. Anamfanya binti awe na kahuruma, au siwe? Asije kumwacha mtu wa namna hii. Ndio jinsi mapenzi yalivyo. Unaweza kumhadisia mpenzi wako, bwana, siku moja hivi na hivi ulikuwa na mdada mmoja akakufanya hivi hivi akakunyanyasa, ukahadisia hata nyumbani kwenu kwamba labda mamako alishakufaga, yani mimi nimeishi mwenyewe tu hivyo hivyo kwa shida. Watoto wa kike si wanakuaga na huruma, mara unashangaa wai anakuhurumia. Kwa hiyo mambo kukata buti muda mrefu nini anakuwa amekwisha, lakini uwe na mapenzi ya kweli, usidanganye. Sawa? Si mchezo.
出现
Sasa tangu binti ulipokuwa umekuja wewe, sasa nimeshajua kwamba mimi sitoka nirudi hapa tena.
这里，相信
Ndio maana nakwambia hii ni sehemu ambako tutakwenda. Yani alisema kwamba wanakwenda sehemu ambako hatorudi, hatokuja tena hapa.
希望，
Kwa hiyo wewe unatakiwa unipe mimi hope, unipe matumaini nini, au sio? Kila kitu.
都没做啊。
Akaambia basi usifanye kitu chochote.
谢谢你。
Akaambia basi hakuna shaka. Atakiwa binti ampe mahope. Jamaa akapanda akampiga busu bibie chap. Hilo halina shaka. Mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa upande wa pili, Lucy.
有什么事吗？
哎，等一下啦，
Hebu subiri bwana, subiri.
我东西要送给你。
不要了。
Naye kitu kwa ajili yako.
下，
Wewe unatakiwa kukubaliana na swala hilo, hakuna shaka.
这个送你。
Hii hapa ni kwa ajili yako.
我林瑞喜穷归穷，信义会实习会员。
Mbona unaangalia chini?
不需要你施舍。
施舍是礼物
Hii ni zawadi nimekuletea, ni vipi?
吗？
Sio pesa, hii ni zawadi ya ukweli. We ni kichaa nini?
钱的，而且我跟你什么关系？
Nani anayetoa pesa kama zawadi wewe? Kwa hiyo mahusiano yangu mimi na wewe ni kwamba yakoje? Eh? Usitoe pesa kama zawadi. Toa kitu fulani. Au sio? Ndio kuna thamani zaidi hata ya pesa, au sio? Lakini mademu zetu usipompa hela, we kama kwangu usipompa hela mzee ni kwere. Ni kesi 250,000, si mchezo.
你对我的感情是真的，也谢谢你让我确定我对你是有帮助，
Ni hatari kweli kweli.
更谢谢你让
Binti anashukuru kuwa naye sasa, ameshajua kila kitu. Kwa hiyo binti hisia zake tayari kabisa zinaenda kuwa sawa. Anasema ni mmoja baina wa aina yake. Wakarudi na ile kirikuu, manake ni kwere. Eh? Mademu wengine wanapenda hela sana, kama demu wake na Bahubali Mariri. Asipopata hela huyu demu na Mariri, utanyang'anywa huyu mwanamke mara kwa ghafla tu. Leta vitu mama. Ile namna hii mtoto anachungulia mtaa wa pili, shasha, kaona kabisa roho yake inamuuma. Si mchezo, shasha. Amejiona Yesu alisema kwamba asifanyeje, asiletewe habari zote za kuhusu, lakini leo kwa bahati mbaya tu anapita pita huku akajionea kwa macho kuliko hata zile picha anazoletewa nini kila kitu. Hiyo unaambiwa ni nusu ya mapenzi.
点点雨到达这时，
Na hakuna mapenzi matamu kama wanaanzia na mabusu mzee.
沿着
Si mchezo. Lakini mwambie udemu ateme makohozi mate yake yote kwenye glasi ya kuambie kunywa kama utakunywa.
你的
Lakini ukipewa mdomo kwa demu lakini unampenda. Hiyo ina maana yake mzee mkubwa, si mchezo. Lakini nataka nikufundishe jambo. Iwapo kama kweli mnapigana makisi ya ndani kwa ndani, kila mtu ateme mate yake kwenye glasi ya jaa alafu ampe mwenzake anywe. Hapo ndo mapenzi ya ukweli. Au ulale kwenye kitanda, au sio? Wakati huo umekula maparachichi, maembe, maziwa nini, mananasi nini, kila kitu, vitu vyote, karanga nini, mafenesi, mapera, changanya vyote kwa pamoja, kula mayai, unaona, alafu mjifunike kwenye blanketi moja kubwa, alafu wewe uchafua tu hewa. Ukiona odemu ametoa sura yake nje, ujue akupende na kuenjoy, si mchezo.
但仍旧放不下这一段感情。
Iko ndo kipimo cha mapenzi mzee. Ukiona tu anashaanza kuguna Lakini ukiona ni kwamba kashasikia tu lakini amevunga huko ndani ya blanketi, ujue hiyo kitu ya ukweli. Huyo sio Mnyaturu, sio Mbulu, sio nani. Basi akivumilia tu, huyo ni wa kwako wewe, waweka ndani. Formula za mapenzi iko nyingi. Dadako analia, analia mbaya. Je, anaweza kuvumilia masharti kama hayo? Shasha, mimi sijui. Hebu ngoja tuangalie sehemu inayofuata, kwa sababu mapenzi aisee ni safari ndefu sana. Habari ya mapenzi achana nayo. Sometime mtu mwingine anasema bora nisipendane hata na, lakini sasa wewe utakuwa ni mnyama kama huna mtu ambaye unapenda naye kama dem. Sawa? Yaani dem ni